Kwa hiyo tunakwenda kukutana na Coast, tutakwenda kuwapiga vizuri tu, na wao wanajua wanakuja kutuachia alama tatu. Hatuwezi kuzipoteza tena hizi, tuna mechi kadhaa hivi ili tutangaze ubingwa wetu. Ya mapema tu, hakuna kutuzuia. Wote wameshakubali. Anautaka mnyama? Sasa ataupata wapi naye timu mbovu? Hana timu. Wao wakubali tu kwamba timu yao ni mbovu, wajipange, watie hela.
Timu ipo, timu ipo, timu ipo, timu ipo babu, timu ipo.
Timu sogea, sogea, timu ipo. Huyu anasema timu ipo.
Kwa kweli mnyama, sisi timu ipo, ila wachezaji kwa kweli hatuna. Timu ipo. Jina langu kwanza naitwa Mbonda Hamisi au Baba Jalala. Timu ya Simba, timu ipo Simba, ila wachezaji ndio hatuna. Hatuna wachezaji, hatuna wachezaji kwa kweli, narudia. Kwanza mpaka kusimama hapa kwenye media kama hii, shabiki wa Simba kama huna roho ngumu huwezi kusimama. Kabisa. Ni kwenda kwa timu yetu ilivyo hivi sasa ya Simba. Kama huna roho ngumu au una pressure au una kisukari au una kisonono, hapa hapa unadondoka. Kwa timu yetu ilivyo. Yaani mimi ni mshabiki yule kindakindaki kutoka moyoni. Yaani wa Simba. Kwanza kitendo cha kusimama hapa kwa Simba jinsi ilivyo kipindi hichi, na roho ya paka kwa kweli, na roho saba. Yaani ukiwa una roho moja hapa hapa unakufa hapa hapa.
Simba simetinga katika hatua ya fainali bwana, katika kombe la Muungano.
Hilo la muungano kweli sikatai, ni kombe letu la Tanzania, ni kombe yetu, tunashukuru Mungu angalau yani umetufikiri.
Unaumia nini?
Kwa sababu ni kutufikiria, sio Simba eti tupigie hesabu na kombe la muungano. Ni kweli sawa, ni kombe letu la Tanzania, ila kwa zile timu zilizoko huko, unaona, hata kesho kwa mimi naomba tufungwe tu. Basi tena na bora pressure inipeleke. Nitakufa kwa pressure, najua kesho tunafungwa. Na kama kuna dozi ya pressure mapema, ndugu zangu watani wa pembeni, mimi sio Yanga.
Azam.
Ndugu zetu wa pembeni wapo vizuri, wana uongozi bora, wana timu na Yanga ipo. Yaani kuna timu afu kuna Yanga. Timu ipo na Yanga ipo. Sisi Simba ipo, wachezaji hatuna. Unaona? Yaani hivi sasa Enonga Baka, lazima mchezaji upate majeruhi. Hiyo sio ombi. Huwezi eti kwenye mchezo dabi alafu utokee tu useme mchezaji kajiumiza. Yeye ni mwanadamu, anatumia damu. Ni haki yake. Ni haki yake, yani haki yake kabisa Enonga kuumia. I say siwezi kuongea samani kwa kweli mimi na yani na I say asa na kwa pole haisaidii kitu. Nataka Simba afanye vizuri ndio pole itapoa. Kwa kweli wenzetu wapo vizuri. Kipindi sisi tunachukua ubingwa mara 4 mfululizo, walijitahidi kubalance idadi ya magoli. Kweli tulikuwa tunachukua ubingwa ila hatukumpiga zile goli ambazo alizotupiga sisi nje ndani. Mara mwisho Simba kupigwa nje ndani na Yanga ni mwaka gani? 2000? Ni miaka mingi sana. Utaona ni midogo lakini 2015 kwa mtu mwenye hesabu, mwenye mipango ni miaka mingi. Yaani imejirudia yale yale. Na kweli kufungwa kupo ila sio nje ndani. Tumepigwa nje ndani na Ahli. Sawa. Wale ni Waarabu. Nao wenzetu hapa hapa. Hakuna kugonga passport wala nini, hapa hapa tupige nje ndani jamani. Tunashukuru ila Simba jamani, mashabiki tupo. Mashabiki tupo. Tunaambiwa huku mtaani hizo timu sio dini wala sio kabila, una uwezo ukahama. Mimi kuhama Simba siwezi kwa kweli. Hata ifungwe vipi yani. Ila tunaomba jamaa viongozi tuboresheni. Mashabiki bado tupo na tunaipenda timu yetu. Tuleteni wachezaji.
Kwani Simba haina wachezaji wenye quality hiyo kama ambavyo?
Wachezaji kwa Simba kwa kweli wenye quality hakuna, hakuna, hakuna. Pale nikimwangalia tumepata bahati ni mzawa tu. Huyo kuna Kibu D, Ayubu, yani Chama kidogo anajipapasa Miquissone kidogo angalau ndo anarudi rudi kwenye on fire. Ila hawa wote waliobakia hawa kwa kweli ni mtihani kwa kweli. Kwa kweli ni mtihani tena mkubwa sana. Sawa sawa unachota na maji unajimwagia hivi afu unayachota tena. Utaweza? Hatuwezi. Simba kwa kweli wachezaji wapo hivi sasa, wenzetu tuwapeni maua yao, wenzetu wapo vizuri, utulivu upo kwenye uongozi hadi kwenye timu. Tumepata bahati, tumeshiriki klabu bingwa, tumecheza Super Cup. Hizo hela kweli zipo. Mchezaji hata milioni mia ngapi, kama ndugu yangu mtani wangu kaongea, tumetingishwa kidogo tu. Mdasiri yule sengekuwa Simba, Aziz Ki sengekuwa Simba, huyo Kakome sengekuwa Simba. Tumetingishwa kidogo, tumeachia haya. Tukatishiwa kwenye uongozi, tukaletwa eti na Manzoki. Na sisi wa Tanzania ni wengi wa kusahau. Eti tumeletwa na Manzoki tu, umejua Manzoki kaja Simba. Tumeonyeshwa tu kwenye uchaguzi eti yuko wapi sasa? Kwa kweli Simba jamani, mtatuua, mtatu. Kwanza kitendo cha kusimama hapa, kama una pressure huwezi kusimama hapa. Nashukuru kwa kweli basi.
Nashukuru sana kwa hilo.
Kesho mnakutana na Azam sasa finali.
Kesho kwa kweli Okay, kesho Azam finali kwa kweli kwa Simba hivi sasa. Kwa kweli Azam kwa yupo vizuri Azam kumpiga kwanza Yanga goli 2-1 afu umeendelea kushikilia bomba, sio kazi ndogo. Yanga wana watu, Yanga wana wachezaji, Yanga wana wachezaji wa kuamua matokeo, sio sisi Simba. Na kesho tuwe makini tusipigwe tena 5. Mimi ni Simba, sio eti kusema 5 nimependa 5. Tuwe makini tu, tuwe quality kidogo nzuri, tupunguze idadi ya magoli au Azam wakijichanganya basi tujitetee hata basi kwa muungano. Ila kwa jinsi eti kusema kuna asilimia kubwa ya kushinda Simba hivi sasa, kwa kweli hatupo vizuri. Hatupo vizuri.